Serikali ya kaunti ya Mandera imeanza awamu ya pili ya usambazaji wa chakula cha msaada kwa wakazi ili kuwanusuru kutokana na athari za kiangazi. Familia 60,000 zikiwa ni pamoja na za wenye mahitaji maalum na wakimbizi katika wadi 30 zinalengwa kwenye mpango huo. Gavana wa Mandera Mohamed Adan Khalif alitoa wito kwa serikali kuu na wahisani wengine kuingilia kati ili kuokoa maisha.
Kiangazi cha muda mrefu kufuatia uhaba wa mvua kwa misimu 5 mfululizo kimechangia kupanda marudufu kwa bidhaa za chakula ambazo Wakenya wengi hawawezi kumudu. Huko kaunti ya Mandera, maeneo bunge ya Mandera Magharibi, Mandera Kusini na Banisa yameathirika zaidi. Ni kufuatia hali hiyo ambapo serikali ya kaunti hiyo imeanza awamu ya pili ya usambazaji chakula cha msaada kwa wakazi. Mpango huo unalenga kuzifaidi familia 60,000 kwenye maeneo 30 pamoja na wakimbizi. Akizindua zoezi hilo, gavana wa kaunti hiyo Mohamed Adan Khalif alisema watahakikisha chakula hicho kinawafikia wanaohitaji.
Our population that's actually facing the acute food insecurity is almost 550,000 households. And it will continue becoming even worse as we approach this month. And inshallah, we pray that we're going to get the March, April, May rain. Otherwise, the situation will going to be very bad.
Gavana huyo alitoa wito kwa serikali ya kitaifa na wahisani wengine kuisaidia kaunti hiyo kukabili baa la njaa kabla maji hajazidi unga.
We are really exhausted. Being as the first line of response, the county government, we have been struggling with the mega, mega resources that we have been having, but the challenges is now becoming heavier on us. We really appeal to our development partners to scale up their effort, their support. We call upon the people of Mandera, those who are able to support their neighbors, their family members, and their friends.
Kulingana na ripoti ya kuangazia hali ya mvua ya msimu uliopita iliyotolewa na halmashauri ya kitaifa ya kusimamia kiangazi, idadi ya watu wanaokabiliwa na baa la njaa na wanaohitaji msaada wa chakula katika kaunti ya Mandera imeongezeka na kufikia watu 550,000.
We've just done the assessment some few weeks ago and the report has been out, the short rains, and it is very evident that the drought situation is really biting across the county.
Khalid Abdullahi, Darubini Wikendi.